Barabara kabisa, na atakayenisaidia taarifa hizi kwa lugha ya ishara ni Gideon Maina. Tukianza na taarifa kuu leo hii ni kwamba vikao vya kamati maalum ya Seneti vya kusikiliza hoja ya kumtimua gavana wa Meru Kawira Mwangaza vilianza rasmi hii leo. Kamati hiyo inayoongozwa na seneta wa Kakamega Boni Khalwale inamchunguza gavana huyo kuhusiana na madai yaliyoibuliwa na wawakilishi wadi wa Meru kama vile ukiukaji wa katiba na matumizi mabaya ya mamlaka. Tuungane sasa na mwanahabari wetu Emmanuel To anayefuatilia taarifa hii atuarifu zaidi.
Naam, asante sana Yeri na kupata kwa njia iliyo shwari. Bila shaka tunatarajia kwamba vikao hivi vitakuwa vinakamilika mwendo wa saa 2:30 hivi, wakati ambapo wale mashahidi wa mwisho wa lile bunge la kaunti ya Meru watakapokuwa wakifika hapa kutoa ushahidi wao. Tumekuwa na mashahidi watatu siku ya leo, mmoja tayari amechukua muda wa saa 3 hivi kutoa ushahidi wake kutaka gavana Mwangaza kuondolewa, lakini wale wengine bado wanapata nafasi yao dakika chache zijazo. Lakini kile ambacho kimejiri siku nzima leo ni kwamba wawakilishi wadi wa kaunti ya Meru wamekuwa wakisema kwamba gavana Mwangaza anafaa kuondolewa afisini kwa kukiuka katiba, kwa kuweza kuweka afisi ambazo haziko katika kisheria na kumweka mumewe Murega Baichu kuweza kuongoza baadhi ya afisi ambazo haziko ndani ya sheria na pia shughuli za kaunti ya Meru. Kwa hivyo tunatarajia kwamba wakati huu sasa, kama mwenzangu anaweza kuonyesha, ni wale maseneta wanaendelea kufika hapa, wale ambao ni wanakamati wa kamati hii ambapo shughuli hii inaendelea kwa sasa. Ndio wanaingia tu ndani ya kikao hiki kuhakikisha kwamba wanapata nafasi ya kuzungumza ama kumalizia vikao hivi. Kwa hivyo nitakuwa tunakurejesha moja kwa moja studioni ama katika vikao hivi kuweza kusikia ni yapi ambayo atakuwa yanajiri. Kwako Yeri.
Naam, shukran sana. Huyo ni mwenzangu Emmanuel To ambaye amekita kambi kutwa nzima pale katika kamati ile ambayo inaendelea kumchunguza gavana wa Meru Kawira Mwangaza, na atakuwa akitufahamisha kwa kina ni kipi ambacho kinaendelea pale. Lakini tukiachana na kikao hicho ambacho kimejiri siku nzima, ni kwamba kila msimu wa Krismasi hushuhudia idadi kubwa ya wasafiri.